Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin abil Qasim al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqa al-hadith kitabullah wa khayra al-hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha, kullu muhdathatin bid'ah, kullu bid'atin dalalah, kullu dalalatin fi an-nari, a'adana Allah minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulum fi darain, amin. Endelea na darasa kitabu cha Al-Adhkar an-Nawawiyya, katika mlango wa ambaye hutolewa salamu na asiyetolewa salamu, na ambaye anafaa kumjibu na ambaye haifai kumjibu. Faslun, asema pambanuzi. Wa amma ahlu dhimma, ama watu ahlu dhimma. Ahlu dhimma ni makafiri ambao wamekaa wanatoa kodi wao kwa usalama baina ya wao na Uislamu, kwa vile pengine wametiwa mikononi wakaamua hawakutaka kusilimu, wakabaki na ule ule ukafiri wao, lakini wakawekwa masharti watoe jizya, watoe kodi. Sasa hao wakiwa wanatoa kodi hao wanaitwa ahlu dhimma, sawa. Kuna watu wengine muahadi. Muahadi ni makafiri, kila mmoja kwa upande wake na Muislamu kwa upande wake, wamekiana ahadi wasichokozane, huyu asimshambulie huyu, masharti watakayowekeana wenyewe. Sasa ahlu dhimma wakati mwingine wanaweza kuwa wamo mle ndani ya miji ya Waislamu, wamekubali kwa sababu na wao ndio ilikuwa miji yao ile. Sasa kutoka kwa hawezi, na akitoka kwingine nitadhalilika, itasambaratika, na anajua sasa kwamba Muislamu na nchi nitatoa jizya, nitakaa na salama ndani ya mji wa Uislamu. Sasa mushkili watu hao. Kwa hivyo anakubali kuwa yeye awe vile vile, kama ni mushriki, kama ni kafiri, lakini anajua kikaa katika mji wa Uislamu atakaa kwa salama, lakini mwisho wa mwaka anatoa kodi jizya. Fahamu? Natazama lile jizya, alikuwa na nafasi nzuri ataambiwa atoe dinari 4 kwa mwaka. Ile nafasi nzuri ataambiwa atoe dinari 4. Dinari ni pesa ya dhahabu ina thamani. Yule ambaye wakati na kati yule ataambiwa atoe dinari 3. Yule mnyonge yule ataambiwa atoe dinari 2 au 1 kama hivyo nakumbuka. Ndani ya fiqh mambo haya yameelezwa. Kwa hiyo hawa ahli dhima ni hawa ambao wanakaa wanatoa kodi mwisho wa mwaka. Kodi hii ni jizya, hii kaiweka mwenyewe Mwenyezi Mungu, sio kodi ambazo zinawekwa sasa duniani. Hii kaiweka Mungu mwenyewe na Mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Ama hizi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna sahiba al-maksi fi nari, hakika mtoza kodi ya ushuru atatiwa motoni. Fahamu? Hakika mtoza kodi ya ushuru atatiwa motoni. Na izungushwe tawili na tafsiri, manufaa yake narudia wananchi, lakini Mtume wa Mwenyezi Mungu kaja na habari hiyo, mtoza kodi au ushuru atatiwa motoni, kwa sababu haya mambo ndani ya sheria ya Kiislamu hayakuja, umeanza kuweka makafiri na kwa makusudi sasa, ili na Waislamu waingie, na Waislamu wameingia karibu nchi zote za Kiarabu kuna makodi, na huko kote huko Afrika kuna makodi. Hizi Mwenyezi Mungu hakuziweka hizi katika ardhi kuwekea watu watoane kodi namna hiyo. Wanatozwa kodi hao makafiri hao, wana hiari yao, wakisilimu hatoe kodi. Wamekaa miji yao mbali, hawajatokozana na Waislamu, hawatoe kodi. Wakija katwa mikononi tu, kazi ndio itawapata hii. Unaona? Kwa hivyo hii ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hizi nyingine hizi Mwenyezi Mungu hajaziridhia, kama riba. Mwenyezi Mungu riba kaiharamisha. Mtu atafute tawili yake, atie kifungu cha kuhalalisha, lakini Mwenyezi Mungu kaiharamisha riba. Basi na hii ndio hivyo hivyo. Hii kaihalalisha yeye Mwenyezi Mungu kwa upande wa anapotaka yeye. La yusalu amma yaf'al wa hum yusalun. Yeye haulizwi lile alifanyalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi faslun wa amma ahli dhimma au ahli dhimma fakhtalafa ashabuna fihim, wamekhtalifiana ashabu Shafi'ia rahmatullah alayhim katika watu hawa. Faqata al-aktharuna, wengi katika ashabu Shafi'i wamekata kauli li'annahu la hakika hali na shani la yajuzu ibtida'uhum bisalam, haijuzu kuanzia wao kuwatolea salamu. Kutana ahli dhimma kwa watolea salamu, assalamu alaykum, haijuzu.
Waqala akharuna, wamesema wengine, laisa huwa biharamin, lakini haikuwa kutoa salamu kuanzia kuwatolea hao kwamba ni haramu, si haramu. Wengine wamesema hivyo, bali huwa makruhun, lakini ni karaha. Na jambo la karaha tunakariri kila siku, ukiliepuka utapata thawabu, kwa sababu ni jambo la karaha. Hii ni karaha bwana, basi sheria inasema mimi silifanye, ukaliepuka kwa maksudi utapewa thawabu, na ukilifanya upati dhambi wala upati thawabu. Sasa unakataa dhambi kuepuka karaha ili upate thawabu, na hujui utapata thawabu vipi? Na Mwenyezi Mungu anamtazama mtu bwana kwenye moyo, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila alwanikum, Mungu angalii sura zenu wala angalii rangi zenu, yanzuru ila qulubikum, angalia moyo. Sasa pengine wewe unajiepusha nalo hivi, unaichunga sheria, basi unaweza kupata ile thawabu ya kuacha ile karaha nyingi kweli kweli, sivyo ulivyotarajia. Ndio mtu anaambiwa usidharau katika maarufu, la tahqiranna min almarufi shay'an, usije kadharau katika jambo jema kitu chochote usikadharau, hujui thawabu zake ziko namna gani. Kwa hivyo jambo almakruhu ukiliepuka kwa maksudi, unajua sasa hili ni makruhu, mimi naliepuka, sheria halitaki, basi unapewa thawabu kwa sababu umeliepuka. Sawa eh? Naam. Nasema zote Mwenyezi Mungu anasema fa'ilul makruhi lam yu'adhabi bal in yakufa limtithali yuthabi, mwenye kufanya jambo la karaha haadhibiwi, lakini akijizuilia kwa kufuata amri sheria kwamba ni karaha akajiepusha nalo, yuthabi, anapewa thawabu. Tayeb. Basi bal huwa makruh, bal ni karaha kuanzia hawa ahli dhima kwa ajili ya salamu, na tumeshajua ahli dhima kina nani eh? Fa in sallamu hum ala muslim, fa in sallamu hum ala muslim, wao wakitoa salamu, fa in sallamu, wakitoa salamu, hum wao, ala muslimin, kumtolea muislamu. Qala fi raddi, atasema katika kuwajibu. Qala fi raddi, atasema katika kujibu mtu eh? Ataambia wa alaikum, ataambia wa alaikum, wala yazid ala hadha, wala hatazidisha zaidi ya haya. Wahaka aqdha alqudati almawardi wajhan li ba'dhi ashabina, wahaka, na amesimulia au ametolea hikaya aqdha alqudati, qadhi wa makadhi, mkuu wa makadhi maanake, sawa, kama sema chief qadhi, qadhi mkuu Almawardi, Mawardi huyu yumo ndani ya madhehebu ya Imam Shafi'i rahmatullah alayhi, ametolea nini? Wajhan, wajhi li baadhi ashabina, kama njia iko katika masemo ya hawa ashabu Shafi, annahu yajuzu ibtida'uhum bisalam, inajuzu kuanzia ahli dhima kuanza wewe kuwatolea wao salamu, lakini yaktasiru almusallimu ala qawli assalamu alayka, lakini yaktasiru, atafupilizika almusallimu, mwenye kutoa salamu, ala qawlihi, atafupilizika juu ya neno lake, atasema hivi assalamu alayka, atasema hivyo tu basi. Wajhi hiyo imetolewa ndani ya madhhab alisema huyu Almawardi. Wala yadhkuruhu bilafdhi aljami, hatusema kumwambia assalamu alaikum, bali atamwambia assalamu alayka. Wa haka Almawardi wajhan, pia huyo Almawardi rahmatullah alayhi ametoa wajhi nyingine, annahu, hakika hali na shani, yaqulu fi raddi alaihim, na yeye atasema katika kuwajibu, idha btadau, pindi wao wakianza kutoa salamu hawa ahli dhima, atasema nini? Wa alaikumus salam, atasema hivyo wa alaikum salam. Walakin la yaqulu wa rahmatullah, hatumalizia kusema wa rahmatullahi tena, wachana mbali na kusema wa barakatuh, hatusema, atajibu tu wa alaikumus salam, wajhi hizo eh. Wa hadhani alwajhani shadhani wa mardudani, na hizi wajhi mbili hizi shadhani ni dhaifu, unafahamu eh? Tena wa mardudani ni zenye kurudishwa, sikubaliwi hizi. Ile kwamba ati unaweza kumtolea salamu kumwambia asalamu alayka, na hii ukimjibu atumjibu wa alaikum salam, usiongeze wa rahmatullah. Zote hizi shadhani ni dhaifu na zimerudishwa, hazikubaliwi, haiwezekani kuwafanyia hivi mambo watu hao, sawa eh? Waanzie wao kuwatolea salamu, hata kwa hiyo asalamu alayka, wala akitoa wajibu kwamba wa alaikum salam pia kimya kama hajatolea salamu. Wakikutolea salamu au ukipishana nao kimya, wewe huwatolei salamu. Rawaina, tumepokea fi sahihi Muslim, katika sahihi Muslim, an rahimahullah an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, inatokana na Abi Hurairah, Mwenyezi Mungu amwilie radhi, jina lake Abdurrahman bin Sakhrin Yake Abdurrahman bin Sakhr. Huyu kakaa na Mtume sallam miaka 3 tu katika ahli sufa, katika ahli sufa, wale watu wale walala hoi, wanyonge, hawana uwezo, hawana kitu, hoe hae, lakini wahoi kwa mambo ya kidunia, lakini kwa Mungu, Mungu aliwafadhili. Ndio hawa watu bora maskini hawa. Tumesoma nyuma kule, wale watakaoingia peponi ni wale watu wanyonge katika Qur'an, nafikiri tafsiri za jioni, wanyonge ndio watakaoingia peponi, wale kundi la wanyonge. Basi kama hao maswahaba Mtume hao ndio mwanzo mwanzo hao, kina Sayyidina Bilal hao, kina Ammar bin Yasir, hao wanyonge wanyonge wale wanaonekana wale toka wakati wa masahaba, wakiona hawa ni wanyonge hao, wale ndio watatangulia mwanzo kuingia peponi tena kwa muda. Basi na kila zama basi kuna wanyonge, wacha Mungu wanyonge, hawana uwezo, wamekubali makadari ya Mungu na kadhaa zake hao. Basi huyu kaka katika al-mukthiruna, huyu Abu Huraira, wale waliopokea hadithi nyingi, huyu yumo. Lakini mkuuliza muda gani hata akaa yeye akaa katika kakaa na Mtume labda miaka 10, miaka 3 tu basi, miaka 3 tu, lakini katika waliokuwa wenye hadithi nyingi, hadithi kwenda mbele, laki kwenda mbele huko, kahifadhi, kapokea. Sio alafu kapokea ile hadithi katikati ya maneno yake ni vile vile kama alivyosema Mtume, kama rikoda vile vile, hakuna kuongeza kitu wala kupunguza kitu. Radhiallahu anhu huyu Abu Hurairah katika al-mukthirun walipokea hadithi nyingi, yeye Mwana Aisha, Sayyidina Abdullah bin Umar, Abdullah bin Abbas, nafikiri na Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiallahu anhum ajmain. Hao wako kama 6 7 nakumbuka, al-mukthirun walipokea hadithi nyingi hao. Hao ndio maulama, lakini kuna watu hawajapokea hadithi nyingi kama wao, lakini wana elimu kuliko wao hao, kama makhalifa wanne wale, Sayyidina Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali, wale wana elimu nyingi wale. Lakini Sayyidina Ali ndio mlango, kama alivyosema Mtume sallam, ana madinatul ilmi wa aliyun babuha. Pita wewe na njia zako, unataka kufika kwa Mtume huna njia kupita, lazima upite hapa aliposimama Sayyidina Ali bin Abi Talib. Wewe ndio utakuwa elimu yako kwa sawa sawa, huna mlango mwingine wote atuberuke uingie upande umefika kwa Mtume sana mkielimu, hakuna. Kwa hadithi hii ana madinatul ilmi, ana madinatul ilmi wa aliyun babuha. Lazima upitie hapa hapa, elimu yako na inasibika imepita kwa Sayyidina Imam Ali bin Abi Talib radiyallahu anhum ajmain.
Haya basi, hadithi inasema warawaina fi Sahih Muslim, pokea kutoka na Sahih Muslim rahimahullah, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, na Abi Hurairah Mwenyezi Mungu amradhi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala,
Hakika Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu amesema,
la tabda'u al-yahuda, la tabda'u al-yahuda wala nasara bisalam,
msiwaanzie Mayahudi wala Manaswara salamu, msiwaanzie mkutana nao kabisa, acheni tu basi, pishane nao kama mtu kabishana na nguzo la taa.
Fahamu na nambari 1
Chini
anasema la tabda'u al-yahuda wan nasara bisalam, msiwaanzie Mayahudi na Manasara kwa salamu, lianna ibtidaa bihi izazu limuslim alayhi,
kwa sababu wewe ukianza kumtolea salamu yeye ni kama umemtukuza, ndio maana yake kama umemtukuza Myahudi. Ukianza kumtolea salamu, anasema unaona bwana, anza kumtolea, ana kitu ndani ya nafsi yake Myahudi. Sisi labda na ukiona utafikiri pumbavu Myahudi ukiona sasa sio kama wale wazungu wengine wajiweka maana yake Myahudi amekaa kama unaona mpumbavu mpumbavu hivi. Unafahamu? Kumbe akili zake zinafanya kazi kwa kweli, na kila kitu chake anakwenda na mipango yake na elimu yake. Kila kitu wewe utaona kama kitu kakaa kama mzembe mzembe hivi. Hawa Mayahudi. Lakini ni watu wabaya sana. Na kila kitu chao wao wanakifanya kwa mipangilio yao wenyewe wanavyotaka. Mtu mwingine yoyote hawamwamini, wala huwa si mtu kwao. Binadamu mwingine yoyote yoyote. Na mwenyewe Mwenyezi Mungu viumbe vyake anajua. Ameleta ubishi Mungu mwana. Nakanusha fanyeni hivi hataki. Fanya wanabishana na mitume ya Mungu. Tumesikia jana wamewaua mitume. Ujasiri gani kumuua mtume wa Mungu? Tena si mmoja basi. Wengi wanaua mitume 70 asubuhi, jioni yake wanaua wale wafanya ibada wale kama idadi kama takriban. Anajaribu makubwa kweli hao
mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo akasema wala yajuzu izazu,
Wala yajuzu kuwatukuza hawa Mayahudi hao.
Kama wakadha la yajuzu tawadduhum wa tahabihim bisalam,
Haiwezekani kupendana nao na kuwapenda hao, kupendana nao hao Mayahudi kwamba unatolea salamu. Na labda usione labda salamu alaikum, basi hata ile kuonana labda sijui ile good morning sijui kitu gani, how are you sijui kitu gani, yote ndio hiyo hiyo. Kumpa kichwa wewe, kumtukuza, na anakujua kwamba wewe ni Muislamu, na wewe ukiwa unaanza basi unamtukuza, anajisikia mwenyewe kweli kweli. Unaona wanaposema mashabu, kwa sababu inakuwa ni kama kumtukuza yeye.
Qala taala, Mwenyezi Mungu asema chini kwenye taariki, la tajidu
qauman yu'minuna billahi
wal yawmil akhir
yuwadduna man hada Allah wa rasulahu. Basi kwa kuta watu wanampenda
Wanampenda, wanamwamini Mwenyezi Mungu
na siku ya mwisho, alafu atanapendana hawa watu ambao wanafanya uadui na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Walau kanu abaahum, hata kama ikiwa ni baba zao, au abnaahum, au watoto wao, au ikhwanahum, au ndugu zao, au ashiratahum, au jamaa zao. Ulaika kataba Allahu fi qulubihim al-iman, hao ndio Mwenyezi Mungu kaandika katika nyoyo zao kwamba wana imani. Wa ayyadahum bi ruhin min, na akawatilia nguvu kwa roho yake. Nani kukusudiwa? Arroho ina maana tu nzima, sio kukusudiwa malaika Sayyidina Jibril. Unafahamu? Kwa hivyo mtu alikuwa muumini hasa wazee wake, hata kama si waumini hawezi kupendana nao. Na maswahaba wamekuwa na sifa hii. Maswahaba si masahara wale maswahaba, imani zao kubwa kweli, mpaka wale wengine ilikuwa wazee wao imekuwa karari kwamba wao wawe, basi wengine wakaitokeza wakasema niacheni mimi, babangu nitamuua mwenyewe, asije kamua mtu mwingine nikana na kinyongo naye. Ilitolewa karari moja katika maswahaba, mzee wake si Muislamu, yote atakayempata amuue, akasema basi niacheni mimi mwenyewe ndiye nitakayemuua. Masahaba Sayyidina Abubakar Siddiq katika vita vya Badri, mwanawe mmoja alikuwa hajasilimu yule, yuko upande ule kule, basi akawa katika mapambano yale, Sayyidina Abubakar anamwinda yule mwanawe. Sasa anamwinga winga, labda asije kauawa, anamwinga winga amkurubie, amkatile mbali kichwa. Na yule mtoto anasema na mimi namuona sasa baba huyu mbona ananyatia nyatia mimi, na yeye akanageuza njia anapita kwingine. Kila anapotazama anaona babake anamnyatia nyatia. Hao ndo masahaba. Kama sisi hapa tubaki, mwanangu yule, ingekuwa anafanya mpango sasa, mwanangu taratibu naye, nitasema naye pengine taslimu. Hata kila atakayekuwa yuko karibu naye, mwanangu yule kule, mtazame vizuri, nitakuja kusema naye mimi, msimuingilie. Yeye anamfuata yule Sayyidina Abubakar Siddiq, anamfuata yule mwanae ili akamkatile mbali kichwa. Sasa ndo maswahaba bana. Basi kukuta wana kitu kimoja na watu walikuwa si Waislamu. Sisi hivi tumeipakatisha kwa watu walikuwa si Waislamu, ndio marafiki zetu, ndio tunawaajiri katika makazi, ati wao ndio wakubwa wanatuongoza sisi. Wao tutakwenda kuulizwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tufikiri labda amekwisha. Hayakwisha hata kidogo. Hata unasema hata hayafikia wahusika wanaofanya vitu hivi. Lakini pote mbali ndio tunasema hivi. Kwamba hivyo hivyo itatambaa mpaka siku itamwingilia, itamfikia mlangoni kwake. Habari ala kunazungumzwa haya ndio haya yanazungumzwa haya. Sheria ya Mungu haibadiliki bana. Hawa watu wanafanya maskhara watu. Unaona ukisema kama hivyo wanaweza kama unaondosha uhaki, unaondosha ubinadamu. Hao si binadamu hao. Mtu yoyote aliyemwenda kinyume Mwenyezi Mungu huyo hana haki za kibinadamu kabisa, kazipoteza. Wala simkubali Mwenyezi Mungu, ni mtu muovu kweli kweli. Yoyote aliyekuwa si Muislamu yeye si mwema mbele ya Mwenyezi Mungu na si mwema kwa watu wote. Mtu alikuwa si Muislamu, inakuwaje tena wewe nini kuleta tawili zako? Tena hiyo kupita mpaka hiyo tashdidi imekuwa mikazo mikali hiyo. Hakuna tashdidi, ni kweli ndio ilivyo bwana.
Kwa hivyo hawa watu ambao utasikia vituko vyao humu kwenye hadithi, utasikia vituko vyao kwenye Qur'ani, utasikia vituko vyao.
Wala maksudi hasa kumdhalilisha mtu, wala maksudi kujitukuza, wao ndio binadamu, wengine wote si binadamu. Hao mtu kafika kusema nahnu abnaullahi wa ahibbau, nani atalingana nao sasa? Sisi sote tunakanusha Mungu hana mtoto. Wao wanasema ni watoto wa Mungu, tena ni vipenzi vya Mungu. Sasa sisi tutakuwa tuko sawa nao, na kauli yao ndio hiyo. Hawamuogopi Mwenyezi Mungu kumkufuru hivi hivi wanakufuru. Sasa taka binadamu yote Muislamu aogope tu, hata mtu aliyekuwa si Muislamu, alikuwa na itikadi nyingine, itikadi nyingine, lakini sio kama itikadi zao, pia hawaogopi watu hao. Hawa ni watu wabaya kweli kweli hao.
Basi chini ukatia hivi kwenye taariki Alafu kasema fa idha laqitum ahadahum,
Nyinyi mkikutana na mmoja wao katika Mayahudi
Idha laqitum, pindi mkikutana, ahadahum, na mmoja wao katika Mayahudi, fi tariqin, katika njia, fattaruhu ila adyaqi, mtieni dhiki, apite pembeni pembeni pembeni, msimwachie njiani ajitandawaze kwenye njia hivyo, mtieni dhiki, apite pite pembeni, awe kumdhalilisha sasa, kumuonyesha kwamba wewe uko ndani ya unyonge, una namna wewe katika ardhi, hususan ardhi za Waislamu zile, apitishwe pembeni pembeni, atiwe dhiki, umefahamu eh? Tayib, fa idha laqitum, pindi mkikutana, ahadahum, na mmoja wao, fi tariqi, katika njia, fattaruhu ila adyaqi, mdhikini, mtieni dhiki katika ile njia, apita pita pembeni pembeni humo,
Ajisikia sasa kwamba mbona anafanywa mbaya.
Anasema chini huku, fa idha laqitum ahadahum fi tariq fattaruhu ila adyaqi. Qala al-musannif qala ashabuna, mtunzi Imam Nawawi rahmatullah alayhi anasema qala ashabuna, anasema ashabu Shafi'i rahmatullah alayhi, la yutraku dhimmi, la yutraku lidhimmi sadru tariq,
Haachiwi huyu dhimmi huyu kwenda njiani awe mbele mbele hata siku moja.
Haachiwi,
Bali yutaru, bali atadhikishwa, atasongeshwa, atiwe dhiki tu, apitishwe,
yurjau ila adyaqi, apitishwe pembeni
njia ile za dhiki dhiki kule vichochoroni humo apite yeye kwenye sehemu ambayo kama kukiuka misingi ndio yeye apite huko, kwenye mitaro apite yeye huko. Idha kana almuslimuna yatrukuna, ikiwa Waislamu wanapita hapo, basi haiwezekani yeye ati apishane na Waislamu kama binadamu wengine anapishana. Sasa wewe utasema sasa hii si wanakoseshwa haki za binadamu, hii ni sheria ndani ya Uislamu bana. Mtume sasa mkasema hivi. Sasa wewe kwa unamkubali Mtume, basi ndio huyu Mtume. Unaona kwamba Mtume ati kauli yake unataka kuitia sasa na kauli ya watu wengine utenda mizani, basi shauri la kwako.
Jiangalie na imani yako. Anasema fa in khalat at-tariqu ani zahma,
njia ile kiepukana kitakasika, kwa hamna zahma, hamna watu wengi,
imma bilfili wa imma bi an yumara biluduli an wasati tariq ila ahadi tarafai fala haraj. Anasema imma kwa kitendo kwamba bwana
sogea, maana mpaka
apite pembeni, au biluduli, au wa imma an yumara biluduli,
au yeye mwenyewe ambaye bwana geuka bwana, geuza, pita kwa huko,
an wasati tariki,
na kuacha kupita katikati ya njia. Yeye hatakiwi kupita katikati ya njia, pita katikati ya njia kama nani?
Ataambiwa pita pembeni, ila ahadi tarfai fala haraj. Akiamfanywa hayo mawili, ima hivyo ama hivyo, hakuna ubaya. Ima bilfili akafanyiwa sasa akasogezwa, ima akaamrishwa pita kwa huko bana, fala haraj, anasema hakuna ubaya, hakuna dhambi. Anasema waliyakuni tadhiq, na iwe ile tadhiq kudhikishwa kwamba pita pita pembeni humo, bihaithu, kwa namna ambayo la yaqau fi wahdati,
hata kuja kuingia pale labda kwenye shimo au kujipiga kikumbo yeye ukuta akaumia, unafahamu eh? Apishwa pita pita pembeni humo, avuke vuke, ili mradi mle njiani asitembee kwa raha yeye, ajisikia sasa unyonge kwamba mbona mimi nafanywa hivi. Anaambia wewe si umekataa Uislamu na umekubali kubaki katika sehemu za taifa la Kiislamu, utafanywa hivi hivi. Amua utoke nje ya mji uende kwingine ukajitawale huko, au kikaa humu usilimu, au itakupata hali ndio hii itakuwa ndio maana yake.
Warawaina, na tumepokea fi sahihi al-Bukhari wa Muslim, katika sahihi mbili za Imam Bukhari na Imam Muslim rahmatullah alayhima, an Anas kutoka bwana Anas, Mwenyezi Mungu amlie radhi Anas bin Malik, huyu kamtumikia
radhiyallahu anhu, Mtume sallam miaka 10, miaka 10 kamtumikia Mtume toka kidogo, mamake kampeleka. Siku moja Mtume sallam kamtuma huyo, ya kamtuma haja gani sijui, lakini ndio hivyo, mtoto ni mtoto, ndio akaingia uwanjani akawa anacheza mpira, anacheza na watoto wake, watoto wenzake. Mtume sallam akamjia kidogo kidogo kwa nyuma, alafu akamziba macho, akamwambia mimi kwambia nini, nimekutuma nini, umefanya nini? Ambia sasa hivi mimi nakwenda. Akamwachia huyo, akamtazama akacheka, ile sasa hivi nakwenda, alafu pia akaendelea na mchezo wake, kisha huyo akaenda zake. Mtume sallam, na yeye mwenyewe Anas anamsifu Mtume sallam, anasema hajapatapo kuniambia mimi Mtume Mwenyezi Mungu sallam, kwa nini umefanya jambo ambalo mimi sijakwambia ufanye, na kwa nini hukufanya jambo ambalo nimekwambia ufanye. Mtume sallam hajapatapo kumwambia Anas bin Malik maneno hayo. Kwamba kwa hivyo ni tabia ambazo natakiwa sisi pia tukae nazo, lakini hatuwezi. Na wafanyakazi wetu ajabu ambao tunawalipa hatuwezi.
Hakufanya ulomwambia, patanguruma tu ndani ya nyumba. Wewe umekwambia nini? Nusu saa nzima utakuwa naye. Nimekwambia fanya hivi, kwa nini unafanya hivi bwana? Nimekwambia usifanye hivyo, kwa nini umefanya? Itakuwa ugomvi.
Basi hadithi kutoka Bwana Anas radhiallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam amesema, idha sallama alaikum ahlul kitabi,
Hawa ahlul kitabi wakiwatolea salamu nyinyi, fakulu wa alaikum, nyinyi jibuni semeni wa alaikum. Wakitoa assalamu alaikum semeni wa alaikum, basi itoshe. Ahlul kitabi eh? Lakini sasa hivi ahlul kitabi wako wapi? Tabu kuwajua ahlul kitabi. Na Kristo Sudani, hawa si ahlul kitabi bwana. Ahlul kitabi bwana, mashaka kuna mashati hawapo sasa hivi hawa ahlul kitabi. Sasa julikana hawa wanafuata kitabu kile chao na hawa, ili mradi kuna masharti yamewekwa magumu. Hakuna ahlul kitabu sasa. Hawa wanaswara tu basi.
Basi jibuni hivyo, jibuni hivyo, semeni wa alaikum basi. Naam. Naam, warawaina, na tumepokea fi sahih al-Bukhari, katika sahih al-Bukhari ya Imam Bukhari rahimahullah, an Ibn Umar radhiyallahu anhuma,
Inatokana na Sayyidina Abdullah bin Umar, Mwenyezi Mungu amwie radhi,
anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam amesema, idha sallama alaykum alyahudu,
pindi akiwatolea salamu nyinyi Mayahudi, Myahudi kawatolea salamu,
fa inma yaqulu ahaduhum, hakika si lengine, fa inma, hakika si lengine, yaqulu ahaduhum, huwa anasema ule mmoja wao, assamu,
asema salamu bwana, anasema assalamu alayka, fahamu eh? Sema assalamu alaykum, maana mauti ya kushikia wewe. Watu wabaya kweli hawa ndio waliokuwa wakimwamkia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa idha jaa ahadukum, anasemaje ile aya? Idha jaa, hebu tafute msahafu bwana, tafuta aya moja inasema suratul sijui suratul Mumtahina au suratul Mujadala. Idha jaa, tazama nzuri kuijua hii aya. Hayyauka bima lam yuhayyika bihi Allah wa yaquluna, wanajeuri wanasema wanamwamkia Mtume kwa maamkizi sio yale ambayo aliyoweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu yaquluna, wanasema kwa nini na hatupati chochote, mbona tuyaona Mwenyezi Mungu tuadhibu sisi? Wanamwambia Mtume Mwenyezi Mungu, wanamfanyia hivyo, wanamwambia assalamu alaykum. Na yeye Mtume kafundishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akijibu wa alaykum, basi hiyo mliotamka mnaambia juu yangu mimi wa alaykum, iwashuke na nyinyi pia. Sasa wao wakaona, mbona tujibu hivyo tumalizie kutuambia na assalamu, anaambia wa alaykum basi. Na mpaka leo wanayo mambo hayo hao. Sio kaona Mayahudi hawa hawana lolote. Hiari yako kama unaona hawana lolote. Ukiwa unao unaowajua Mayahudi na kama unaona labda anakutolea salamu, basi sikio lako liweke wazi kabisa, watakwambia neno hili hili, assalamu alaykum, mauti ya kushikia. Watu wabaya kweli kweli. Watu wa sasa mtu kuwa nao watu hao. Hawa si watu wa kuwa nao, ni watu wabaya, hatari kuchanganyika nao watu hao. Watakugeuza mara moja. Unaona wanakuwa wanambabisha Mtume sallam. Na Mwenyezi Mungu akasema ndani ya Qur'an, walan tarda anka alyahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Hawatafuata, hawatoridhia mahali. Lan harfu nafi, harfu nafi wa nasbin wa istiqbalin, harufu inakanya na inanasibisha ile fi'il mudhari kwa anafuata na inaleta maana ya mbele. Hawatoridhia sasa hivi tu mbele, kaida yao ndio hivyo hivyo, hawatoridhia Mayahudi na Manasara hatta tattabia millatahum, mpaka mufuate dini yao.
Yaona haya, idha hayyauka
Hayyauka bima lam yuhayyika bihi Allah yaquluna.
taitafuta aya hii, niseme nitafute basi nimejisahau. Basi idha sallama alaykum alyahudu, pindi akiwatolea salamu nyinyi Myahudi, fa innama, hakika si lingine, yaqulu ahadum, huwa anasema mmoja wao, assamu. Assamu maana nini? Almautu,
Ni mauti.
Baba,
Yani amwambia mtu si labda awe mgonjwa afe mbali, hataki hata uhai awe nao.
Basi usema assalamu alayka, anasema neno basi faqul wa alayka, na wewe jibu sema wa alayka. Wa fil mas'alati, na katika mas'ala haya ahadithu
Kathiratun, kuna hadithi nyingi.
Fi nahwi ma dhakarna, kwa mfano haya tuliyosema.
Wallahu a'lamu, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye, na si bora tufikia hapa hapa.
Inshallah taala tutakuja kuitazama na hiyo aya, tutakuja kuileta kwa uzuri. Wallahu wa rasuluhu alam, waffaqana Allahu wa iyyakum
lima yuhibbu wa yarda.